Na hapa nimewaita kuwakumbusha katika kuboresha. La kwanza, katika barabara. Katika barabara tujitahidi sana miradi hii inayoendelea na hasa huu wa mwendokasi. Nimetoka asubuhi mwenyewe kufuatilia, nilienda Chang'ombe. Huko kuna maeneo ya viwanda, wanapata kero sana wenye viwanda kutoa bidhaa zao au malighafi kuingia katika barabara kubwa. Tumebaki na barabara ya warudi kule nyuma ambako huko ndo kunatoka vitu bandarini, kwa hiyo kuna foleni kubwa. Kwa hiyo nilifikiri muokae na mkandarasi Sinohydro, kazi ziendelee kufanyika, lakini busara wakati mwingine ituongoze. Viwanda visipofanya kazi vizuri, maana yake pia mapato ya serikali yanapungua, kwa sababu hatouza, hatoi bidhaa zake kwa wakati, wateja hawaingii na kutoka katika viwanda hivyo. Kwa hiyo kwa leo nimepita asubuhi mwenyewe kujionea ile hali, kwa kweli inaleta changamoto. Wako active, mkandarasi yuko anafanya kazi, lakini kwa upande mwingine busara ingetumika kuwepo na matoleo mchana, watu watoe bidhaa zao iwe kama kawaida. Wakati mwingine wekeni hata kufanya kazi wakati wa usiku kwa maeneo hayo mnaoona kwamba hapa sasa kunahitajika tufanye hizo kazi. Kwa hiyo hii kero imepigiwa kelele hapa Temeke, barabara ya kule kutoka bandarini imejaa, huku tena wenye viwanda wameshafungwa, wanashindwa kuingia. Kwa hiyo niliona nikutane nanyi, nyie mkae na mkandarasi apange kazi. Kuna kazi afanye za usiku na kuna kazi azifanye za mchana. Maendeleo tunayataka, mwendokasi itabadilisha hali ya usafiri katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tuangalie na uchumi na shughuli za kiuchumi, kwamba kila njia ya kuingia kwenye vile vibanda iko blocked sasa na wamebaki sehemu moja. Kwa hiyo kule unakuta kutoka kule kote kumejaa. Kwa hiyo nimewaita nyie mkakae na mkandarasi mulione hilo. Otherwise kazi tunaziona zinaendelea. Mara ya kwanza nilikuwa napiga kelele kwamba huyu bwana yuko slow, sasa ni tofauti, wanafanya kazi, lakini hizo kazi pia busara zitumike kuona kwamba tusilete kero kubwa ya msongamano ya watu kwenda bandarini, ya wafanyabiashara wawekezaji wenye viwanda huko Chang'ombe washindwe kutoa bidhaa zao. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, TARURA na TANROADS, ni muda sasa umefika, serikali imetoa fedha, kuna miradi mingi mliitangaza, naiomba nipate status yake, imefikia wapi, nani mkandarasi yuko kwenye barabara, nataka kuitembelea, tuione, tuikague, tukatoe matumaini, tusifanye kitu kimya kimya. Nini kinachoendelea? TANESCO nilitoa maelekezo na eneo mahususi lilikuwa ni Chanika. Taarifa nilizonazo hakuna utekelezaji unaoendelea kwa ukubwa ya lile nililoagiza. Taratibu zimeshatoka na mliniambia wakati nasikiliza kero kule kwamba bwana, kuanzia sasa yani ile Chanika, Msongola wote, Pugu, sijui nini, Gongo la Mboto, huko kote maeneo yote ya pembezoni. Tunapoongelea umeme vijijini, kwa Dar es Salaam umeme maeneo mengi umeweka, lakini maeneo ya pembezoni kama yale bado watu wanahangaika. Kwa hiyo swala la umeme maeneo ya pembezoni ikiwemo Chanika, Msongola, kote wananchi wapatiwe umeme na waelezwe Au haya mabadiliko ya hizi bei hamjatangaza? Lakini la pili, imarisheni kitengo chenu cha mawasiliano katika mkoa wa Dar es Salaam. Umeme ukikatika au kuna tatizo, kutolewe taarifa haraka. Jamani, kuna tatizo la umeme kutokana na 1, 2, 3. Taarifa tu itolewe. Kama ni la muda mfupi tu limepita, lakini ile maana hata mimi mwenyewe naweza nikakaa nyumbani unasikia pa ukakatika. Unakaa saa moja pa unakatika. Unakaa saa mawili pa unakatika. Kwa kutu labda mara nne kwa mwezi uliopita. Sasa hivi kidogo tofauti. Nikasema tatizo liko wapi? Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa naanza kujiuliza hivyo. Maana yake tunatakiwa information. Kuna fault, watu wanaelewa. Ni kuwapa tu taarifa. Maana mwisho wote wananchi wote wana imani na serikali. Kwa hiyo watakuuliza, kwani mkuu wa mkoa umeme unakatika? Mkuu wa wilaya, kwani umeme unakatika? Kwa hiyo lazima uwe na majibu. Lakini mngeweza tu kutoa taarifa za mara kwa mara kwamba leo kuna tatizo 1, 2, 3. Maji DAWASA, pamoja na kazi kubwa mnaoifanya, sina shida na DAWASA kuhusu kutoa taarifa. Bomba liki nani, naambia kuna tatizo, bomba limepasuka Victoria. Kwa hiyo na maeneo yatakayoathirika 1, 2, 3. Au tuna shida Ruvu chini, kwa hiyo kutakuwa na matatizo maeneo fulani. Hilo la mawasiliano bwana, mko vizuri. Mimi nilichokuitia hapa, nataka kujua miradi sasa inayotekelezwa ambao wakandarasi wako site, tuwatembelee, tuione na tufanye maandalizi ya miradi mingine mikubwa, ikipendezwa viongozi wakuu waje kuizindua. Na mkazo ule ule tulioutoa sasa hivi Dar es Salaam inapata maji kwa zaidi ya asilimia 94, lakini tunataka maeneo zaidi ya pembezoni na yenyewe yaendelee kufaidika. Jambo la mwisho ambalo nalo ni muhimu sana kwa nyie wote sasa mlioko hapa, kwa maana ya TARURA, TANROADS na DAWASA, usafi. Swala la usafi. Mkoa wetu kwa sasa hali ya usafi ni nzuri, na mpaka tunafika tunakuwa tumepewa namba 6, manake katika bara la Afrika tukiongozwa na Kigali, wa pili Port Louis wa Mauritius, Cape Town kuna 4 na 5, Dar es Salaam ya 6, Nairobi tulikokuwa tunaenda kujifunza wa 9. Tunaamini kampeni hii ya usafi tumeifanya katika miezi mitatu, ni kampeni ambayo imeleta matunda hayo ya kuifanya Dar es Salaam iwe safi. Lakini nyie taasisi TARURA, TANROADS na DAWASA mnahusika kwa sababu nilielekeza katika mpango wa usafi, moja ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti ufanyaji wa biashara holela, na maeneo yanayowahusu nilisema maeneo matano, lakini maeneo mawili yanahusu DAWASA na TANROADS na TARURA. Tulisema maeneo matano yanakatazwa watu kufanya biashara. Kwanza kwenye road reserve. Niwapongeze sana TARURA, mmefanya kazi kubwa ya kuweka mabango kila ambapo mmeweka makatazo, japo wanaanza kuyang'oa, lakini mmefanya kazi kubwa ya kuonyesha kwamba hapa usifanye biashara. Kwa hiyo road reserve zilindwe, TANROADS mzilinde. Narudia tena, kila mkutano wangu nimesema muendelee kuyalinda. Sasa yale maeneo pia mnatupunguzia kazi ya watendaji wetu. Nilisema kila taasisi ilinde maeneo yake. Kwa hiyo TARURA lindeni maeneo yenu, TANROADS lindeni maeneo yenu. Maeneo gani? Road reserve. Eneo la pili tulisema watu wasifanye na kujenga vibanda kwenye mifereji au mitaro. Maana yake kuna mifereji imewekwa ya kupitisha maji.
Aidha machafu au kuna chambers zimewekwa. Kwa hiyo DAWASA na nyie ni wadau. Watu tusirudi kule. Leo nafikiri ni mtu ambaye kwa kweli atakuwa mgeni amekuja Dar es Salaam kuanza kujenga tena kwenye mifereji. Baada ya kwamba wameondoka sasa hivi hawezi tena. Lakini sasa tuilinde ile mifereji. Mtu asije akajenga kama zamani kibanda kama yule aliyejenga pale Ubungo kwenye umeme, transformer iko pale na yeye anaweka kibanda. Juzi tulikuwa Kariakoo tunafanya usafi wa pamoja, mtu kaenda kaweka mafriji yake kwenye transformer. Alipoona akasema ni kosa, lakini pale hamna mtu wa TANESCO anayepita kuonyesha hapa ni hatari. Kwa hiyo maeneo yale ambayo mnahusika muyalinde. Daraja la Tanzanite, narudia tena, ni sehemu ya utalii, ni sehemu inayopendezesha Dar es Salaam. Nisingependa kuanza kuona tena kuna watu unakuta mle ambako ndo watu wanatakiwa wapite kwa miguu, naye mtu kakaa na mwamvuli wake. Sio eneo la biashara hiyo. Mulilinde. Na wanajua, ila wakati mwingine ni kujaribu. Kwa hiyo nalo mlifanyie kazi. Kwa hiyo tunataka swala la kampeni ya usafi liwe endelevu na kila mmoja atimize majukumu yake. Lakini TARURA na TANROADS, narudia tena ombi lingine, nilishatoa maelekezo ya kupendezesha kupanda miti rafiki kwenye maeneo yenu. Leo kuna watu wameniomba, wametusaidia sana kwenye kusaidia kupendezesha hizi rangi, kupiga rangi. Leo wakaniambia sisi tunataka mtuchagulie pia garden, tuweke garden za kupendezesha, mtupe, lakini tutabrandi kampuni yetu. Nikamwambia haina shida. Mnatupunguzia gharama. Wanaweka, wana brand pale, lakini wanatunza garden, wanatengeneza. Kwa mfano wameitaka pale Aga Khan, anasema tuachieni sisi tutengeneze ile garden, bado tunataka tuweke, yani mtu apapendeze. Wanataka kujenga vituo vitatu vya watu kusubiria magari vya kisasa vizuri, afu watabrand nani, kuna shida gani? Tuweni ushirikiano. Unajua tutoke katika kwamba kila kitu kitafanywa na serikali. Kwa hiyo niwaombe hilo nalo mutoe ushirikiano. Leo pale Buguruni pale kulijengwa vibanda vyote tumevitoa, lakini Bakhresa ameomba tu, sio mnampa, ameomba awe atengeneze garden nzuri pale. Kwanza itadhibiti wafanyabiashara, patapendeza, ukipita kwenye daraja unaona kijani nzuri kabisa, lakini mmempa mizengwe tu. Kwa hiyo mbadilike, sio hammilikishi, lakini haya yako sehemu yoyote. Mtu anapendezesha, anatengeneza garden yake. Kwa mfano ile eneo sasa la Buguruni pale liko wazi, lakini pale pakijengwa garden nzuri, mtu ukipita daraja la Mfugale unapaona pako kijani kabisa. Sio hana hati miliki, kaamua tu, mpeni, kuna shida gani? Alafu hapa ameomba upande wa upili wa nani nalo, kwa hiyo ukipita huku na huku kunapendeza, hakuna shida. Gharama za kwao, wanatafuta mtu wa garden anatengeneza vizuri, wao wana brand tu kwamba garden hii ni kwa udhamini wa kitu fulani. Kwa hiyo naomba mshiriki sasa kikamilifu kwenye yale maeneo yenu ya kupanda miti na kutengeneza garden kwenye maeneo yenu kwa kushirikiana na watu mbalimbali. Tunao uwezo wa kujenga vituo vizuri vya daladala, vya bodaboda kupitia watu tu kwa kutunza maeneo hayo. Hakuna shida, hatuna hela ya kujenga kila kitu serikali, lakini sekta binafsi inapokuja inataka kushirikiana na serikali ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo hayo niliona niongee nanyi tukayafanyie kazi, na ningependa kupata mrejesho kwa haraka sana.